Mimi niwaombe mashabiki wa Yanga au na mashabiki wa timu ya mpira wa Tanzania kwa pamoja. Kwanza leo limetokea kwa Yanga na Simba, kesho litatokea kwa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine amesema hivi, ingetokea leo aliyekataa kuja kucheza mpira labda ni KMC au Pamba, ingekuwaje? Yanga angepewa pointi 3 sijui nini katika. Lakini kama viongozi wa mpira wakisimama kidedea na sheria na kanuni, hata kama ingekuwa ni timu ya aina gani, inatakiwa ipewe haki yake. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yako fanyeje? Umpe, si ndio?
Kwa hapa sheria zikiangaliwa, Yanga anatakiwa kupata pointi zake tatu apewe.
Sheria zikiangaliwa, sheria zikiangaliwa, kama sheria itakuwa kwa Yanga apewe. Sheria ikiangalia kama sheria ziko kwa Simba, na mimi naamini sheria iko kwa Simba kwa sababu ilikuwa ni siku yetu ya kufanya mazoezi. Wao kielele kilichowaleta kutuzuia kwamba tumekuja na watu ambao sio, wamewaona wapi? Waleta ushahidi wa huyo mtu ambaye amekuja ambaye siye.
Okay, labda nizungumze kitu kimoja. Unajua siku zote mwache mtu aongee, alopoke, akishamaliza unaongea vitu ambavyo viko katika maadili nzuri. Unajua wanakuambia siku zote mfamaji aishi kutapatapa, si ndio eh? Sisi mashabiki wa Yanga, sawa, sisi kawaida yetu kuzungumza vitu husika, vitu vya mpira, sawa. Tutoe nakala za zamani, isipokuwa tuongee nakala za sasa hivi. Umeelewa? Huyu anasema kwamba yeye na mimi najifunza kutoka vitu vingi kutoka kwake. Sawa? Of course sikatai. Yeye alianza kimataifa, sawa, mimi niko chini. Lakini mimi nilifocus, sawa? Lakini mwisho wa siku nikafika mpaka nini? Shirikisho. Sawa? Shirikisho nikafika finali. Sawa? Nikafika kwenye linki bora. Sawa? Nikaja tena kwenye nini? Kwenye kimataifa. Huyu yuko kwenye nini? Kwenye shirikisho. Lakini kwa bahati mbaya nilianza vibaya. Lakini mwisho wa siku nilipambana mpaka kwenye ile hatua ambayo nimefika, ambayo ni mechi ya mwisho hapa na Waarabu. Ilibidi nishinde, nimpite kwa linki, nifike nafasi ya 6. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa bora kwangu. Sawa? Lakini tuzungumzie vitu vya soka. Sawa? Unajua mimi sio shabiki tu, mimi ni mwanachama bora na mimi ni Yanga, na ukiangalia umeona jezi ambayo nimevaa.
Hata mimi ni mwanachama.
Nyie nyote ni mashabiki.
Umesikia?
Kadi ninayo matakoni hapa, inatembea nayo matakoni hapa.
Umesikia? Umeona hii jezi ambayo nimevaa? Angalia jezi niliyoivaa mwandishi. Hii jezi, umeona jezi niliyoivaa? Hii jezi nimenunua shilingi 50,000. Sawa? Zinatoka tu. Sawa? Sisi hamasa ni direct, ilikuwa first tumenunua ambayo ndio tumepata. Sawa? Huyu ni shabiki wa Simba. Leo ni mechi muhimu ya dabi. Sasa jiulize, shabiki wa Simba mwenye kuipenda Simba unavaa jezi ya Bayern. Shabiki wa Simba siku muhimu, mechi ya dabi. Sawa, unavaa jezi ya Bayern. Kwa hiyo moja kwa moja ni ile,
Yaani
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Manyolo, na kusema
nisikilize.
nisikilize. Unajua kwenye jezi ya Simba,
umevaa jezi ya Bayern.
Aha.
mimi nimetoka Kilimanjaro, leo nina siku ya 4.
Aha. Aha.
Tangu natoka kule nilikuja nimevaa jezi ya Simba. Yaani mpaka nimezivaa. Unajua huku mimi sijaoa, sina mke, naishi guest na guest hawafui, si ndio? Tangu natoka kule tangu natoka Kilimanjaro. Sawa? Tangu natoka Kilimanjaro, unasikia? Nilikuwa nimevaa jezi na nimezibadilisha ziko kama 3 hivi. Au niwaoneshe kwenye picha labda ndo mconfirm. Lakini unasikia?
Nisikilize.
Lakini sio kwamba nimevaa hii kwa sababu kwamba sipendi timu yangu. Timu yangu naipenda na ndio maana naitetea.
Sasa nisikie kitu kimoja. Wanakuambia siku zote, sawa, ukipenda kitu lazima ukigharamie. Sawa. Mimi naomba niwe mwazi. Mimi na jezi karibia 7.
Wala ushabiki sio mavazi.
Sawa?
Ngoja niwaoneshe kadi.
Na jezi karibia 7. Kuonyesha kadi so nilio.
Ushabiki sio nani.
Mimi mwenyewe kadi ninayo. Umeelewa? Tunazungumzia kitu ambacho kinaonekana ndani ya pitch. Hivi leo hii unatuoji hivi.
Sawa.
Wanatokea viongozi wa Simba au wa Yanga, wanaangalia nani shabiki bora, nani mwenye weledi wa kutosha. Hatuangalii kadi, mwenye kadi ninao, lakini tunaangalia picha ya hapa ambayo inaonyesha. Kwa sababu leo hii kiongozi wako atajisikia raha wakati unaangalia vitu vya mpira, unaonekana ndani ya picha nzuri, si ndio?
Lazima tuongee.
Ukiangalia asilimia kubwa kama hao, asilimia kubwa wamevaa jezi ya Yanga kwa sababu gani? Wanaipenda timu yao. Na leo siku muhimu. Hivi unaachaje unaenda kuoa sehemu afu hujavaa suti? Nisikilize, hujavaa suti afu unavaa pensi unasema naenda kuoa. Hivi kutokana na picha kwa mtu anakuambia naenda kuoa, uko serious? Kwa hiyo nisikilize waandishi wa yes, ameshaongea.
Mwandishi wa habari, ngoja kwanza nimekatiza hapa aliposema ni siku muhimu.
Nisikilize kwanza.
Kwangu sio siku muhimu kwa sababu taarifa nilishaipata tangu jana.
Nisikilize basi. Na maana kwamba saa
Usiku jana mimi nilikuwa hapa. Kwa hiyo jana kilichotokea na viongozi wangu wakasema basi kama ni hivyo hatutoleta timu. Sioni sababu ya kuja nimevaa jezi.
Sasa kama sio siku muhimu, amefuata nini kwenye mechi?
Si ndio?
Amefuata nini?
Unasikia? Aliyeko hapa. Huwezi kusema amefuata nini. Watu wa Simba wako wengi hapa, wa Yanga wako hapa, na wako ambao hawana timu. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo
Wewe si umesema una jezi karibia 3? Si amesema? Alafu kitu Nyingine ukishafika gesti mimi ninavyojua kanuni.
Jana nimekuja
Unaenda kwenye mechi muhimu ya kesho, unakuja na jezi pia tatu. Sikasema jezi pia tatu, lazima unaanza jezi ya kwanza ambayo umetoka nayo huko. Sawa. Kuna jezi muhimu ambayo unajua hii lazima piga ua.
Zote nimevaa.
Naenda kwenye mechi ya dabi, lazima nivae nionekane.
Sawa.
Sawa. Umeona mimi Yanga popote ilipo nipo. Wanaita Dadi Manywele. Popote Yanga ilipo nipo. Mnaelewa kwa sababu gani? Na kazi zangu muhimu, lakini ni mapenzi ya timu yangu. Na sio mwanachama, sio shabiki tu, ni mwanachama ambao mwenye kuipenda timu yangu popote nilipo. Nikisafiri nahakikisha na kuona jezi pia hizi tatu angalau nne. Kwa sababu gani? Ni mapenzi ya timu yangu. Leo hii hata kama ninahojiwa, nina uhuru wa kuzungumzia timu yangu na pia naizidi kuonyesha nembo ya timu yangu. Mimi sio shabiki maandazi. Mimi sio shabiki ambaye natumwa nikaongee hivi. Mashabiki sisi wengi wa Yanga tuna ueledi wa kutosha, tunajielewa, tunajua kusoma na kuandika na nisikilize, na ni Watanzania halisi. Sisi hatufundishi kulopoka ovyo, isipokuwa sisi tunaangalia mpira wa nje na ndani ya ligi ya Tanzania. Kitu ambacho tunakizungumzia leo, hatuzungumzii kubishana, isipokuwa tunazungumzia hasara na fedhea na ni aibu kwa Tanzania. Kwa nini? Hii leo imechezeka karata tatu.
Nani wa kulaumiwa?
Nikizungumzia karata tatu, sizungumzii sana wala sisemei vibaya shirikisho la Tanzania TFF, isipokuwa na walaumu viongozi wa Simba kwenye kuwasifia hawa, kuambia mashabiki bora ambao wenye kukaa kama manondoza kuitikia vichwa kusema ndio, kumbe hawajui uadilifu wao, hawajui kama ndio mashabiki wenye kuzungumzia vitu.
Nani wa kulaumiwa? Na sisi ni bora.
Ukishakuwa shabiki, ina maana kuna vitu ukiviona ambavyo ni tofauti kwenye timu lazima uvizungumzie. Ili maana ukipiga sauti, ukizungumzia sauti, ina maana sauti inafika mpaka kwenye uongozi mkuu, na maana hata kama kuna mambo mabaya wanarekebisha, na tropical zile za kwenye mpira zinaendelea vizuri. Ukiitwa timu, ukiitwa ligi kuu ya NBC imeshika mpaka nafasi ya 4, ina maana bila sisi mashabiki, bila nyinyi waandishi wa habari kutuhoji sisi, ina maana sisi ligi yetu isinge improve na isingefika huko. Kwa hiyo ndugu yangu, yeye ni shabiki wa Simba, anaongea, lakini sikilize, huyu anaongea.
Original.
Asante sana brother, unajitahidi lakini.
Haina shida. Origin tena mshabiki original.
Yeah.
Kutumika kwa kuzungumzia.